Karibu mtazamaji katika makala yetu maalum ya Safari ya Tanzania Mpya. Leo hii tunawasikiliza wananchi wenzetu wakieleza matumaini yao ya uchaguzi wa Oktoba 29 ya Tanzania mpya yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalojitegemea.
Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewezesha wananchi, wanawake, watu wenye ulemavu, vijana, mikopo isiyo na riba ianze na wanawake ambao sisi ndio tuko wengi kuliko wanaume kwa mujibu wa sensa, na sio tu Tanzania. Wingi wa wanawake ndio wengi zaidi duniani. Tuko asilimia 51 ya watu wote milioni 61.3 ilihesabiwa mwaka 2022. Sasa wanawake hawa, Mheshimiwa Rais ametoa mikopo isiyo na riba ya thamani ya shilingi bilioni 99.5. Bilioni 99.5 katika kipindi chake cha miaka minne mitano, mimi nazungumza, hakuna Mheshimiwa Rais ambaye ameshaweza kufanya kitu kama hiki kwa wanawake. Na mimi mwanamke nilikaa hapa, bilioni 99.5 thamani, hakuna riba. Mnatengeneza kikundi chenu akina mama, mnachukua fedha, tunaenda kwenye ujasiriamali wetu, tunarudi, tunakwenda kufanya biashara zetu, tunasomesha watoto wetu, tunatuza kaya zetu. Nani kama Mama Samia? Kabisa ninaomba niseme wanawake wenzangu, hayupo. Tuje kwenye watu wenye ulemavu. Mama amefanya kazi kubwa sana kwa watu wenye ulemavu. Kwanza wamepata ajira nyingi ndani ya serikali yake, na waona kuna mawaziri akina Mheshimiwa Ummy wamo kule ofisi ya waziri mkuu, wako makatibu wakuu, wapo kwenye ngazi za ukurugenzi, wako kila mahali watu wenye ulemavu. Lakini kwenye swala la kuwawezesha walemavu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 45.1 kwa watu wenye ulemavu, ziende zikawasaidie vijana wetu wa zaidi ya asilimia 60 ya vijana wetu. Mheshimiwa Rais ametoa mikopo hii kwa vijana wenye thamani ya bilioni 96.3 kwa vijana usiokuwa na riba kwa vijana. Mikopo hii yote ni kuwawezesha vijana wetu kujiajiri wenyewe, kuongeza kipato chao. Maana yake ni nini? Hizi bilioni 99.5 kwa wanawake, zote hizi ni fedha ambazo zimeingia kwenye mzunguko kiuchumi, kwenye sekta zote za kiuchumi. Zimeingia kwenye kilimo, zimeingia kwenye ufugaji, zimeingia kwenye misitu, zimeingia kwenye madini, zimeingia kwenye usafirishaji, zimeingia kwenye bima, zimeingia kwenye elimu. Maana yake nini? Nafikiri tunaelewana sasa, kwa maana ya kwamba ndiyo maana tunaona uchumi unaendelea kukua kwa asilimia 5 hata 6. Utashi wa Mheshimiwa Rais na serikali yake yote inasukuma ile gurudumu la maendeleo. Ndio maana unaiona Tanzania tuko hapa. Lakini tusingefika hapa kama sio utulivu, amani na utu wa taifa letu. Tunaenda kwenye uchaguzi kesho kutwa tarehe 29 Oktoba, tunaenda kutiki kwa Mheshimiwa Rais, tunaenda kutiki kwa Mheshimiwa mbunge, tunaenda kutiki kwa Mheshimiwa diwani. Mafiga yetu matatu ni lazima tukayafanyie kazi. Ndio maana nimesema yajayo yanafurahisha kuanzia mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Haya machache yaliyobaki, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge wake na madiwani wake, wanawake wenzangu, Watanzania wenzangu, twende tukampe kura zote za ndio, twende tukamheshimishe kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ameendeleza ile miradi iliyoachwa na mwenzake.
Ameiendeleza na tunaiona matunda yake. Tumeona SGR, tunaenda Dodoma, mtu mdogo mkubwa, wote tunafika, tunaenda kufanya biashara Dodoma, tunarudi Dar es Salaam. Ameendeleza elimu mpaka imefikia hapa. Sasa twende tukamuunge mkono, tutoke asubuhi mapema kabisa na kadi yetu ya mpiga kura, twende tukamchague mheshimiwa wetu, mama yetu, ndugu yetu, Tanzania mwenzetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama shupavu, ni mama mwenye akili nyingi sana. Tuache utani ndugu wa Tanzania, tuache utani wanawake. Hii ni bahati tumepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni wanawake wangapi ni mawaziri ndani ya serikali yake tukilinganisha na kule tulikotoka? Ni wanawake wangapi ni makatibu wakuu tukilinganisha na kule nyuma tulikotoka? Ni swala la msingi. Kura yako ni maendeleo ya nchi. Tusiseme akienda fulani na mimi nimeenda, hapa. Utoke. Kura moja ina thamani kubwa sana. Tukienda kwa mrengo huu, tutaenda kumtimizia haki kiongozi wetu shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu, utu, amani, utulivu, maridhiano, mabadiliko, kujenga upya. Ndio maana hii kauli mbiu mimi kwangu mimi na tafsiri kitabu hii, lazima tuende hivyo, kazi na utu, twende tusonge mbele. Kwa hiyo hii ipande kwenye vichwa vyetu sisi wote wa Tanzania, twende na hilo. Amani, amani, amani na utulivu. Hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni hii.
Hao ni Watanzania wenzetu na matumaini yao ya uchaguzi wa Oktoba 29. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa akhirini.